Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari kubwa ambayo tunayo ni habari ya majonzi, maumivu makubwa kwa upande wa wananchi Yanga. Yaani Yanga wana maumivu makubwa sana, na hii ni baada ya wachezaji wake muhimu kabisa ambao wanategemewa sana hasa kwenye hatua ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, timu ambayo ni tishio sana kwa upande wa bara Afrika nzima, timu ambayo imekuwa ni tishio kubwa. Kwa hiyo Yanga wana maumivu makubwa, na hii ni baada ya wachezaji wao muhimu sana kupata majeraha makubwa hasa kwenye timu yao dhidi ya Azam Sports Club. Azam walishinda, lakini walichowafanyia wachezaji wa Yanga ni siri tu, ni maumivu tu, yani faulu ambazo walichezeana ni maumivu makubwa kwa upande wa Yanga, maana wachezaji wao muhimu waliumia kutokana na faulu ambazo Azam Sports Club walizicheza na kupelekea maumivu makubwa sana kwa upande wa wananchi Yanga African ambao walikuwa wanakuja kwa moto sana, lakini sasa hivi ni maumivu sana kwa sababu wanawaza sana tarehe 30 hiyo dhidi ya Mamelodi katika hatua ya robo finali itakuwaje? Maana Yanga inabidi ahakikishe anashinda katika dimba la Benjamin Mkapa, ashinde akiwa nyumbani kwake. Ikiwa hatashinda basi wale Mamelodi hawana masiara, wanakubamiza mabao mengi kama mvua, hawana shida, wao wako vizuri, kikosi chao kiko vizuri, lakini pia wameendelea kupeleleza kuiangalia Tanzania ikoje, wachezaji wa Yanga wakoje, maana wale wamekuwa wakiifuatilia Yanga kila inapocheza mechi yote, hata kama ni ligi kuu ya NBC Premier League, wao wanafuatilia ili kuendelea kuichunguza Yanga iko bora wapi, ina udhaifu sehemu gani. Wameendelea sana kuichunguza. Lakini kingine pia ni kuhusiana na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua kiukweli hali yake bado sio nzuri, licha kwamba yuko huko Ivory Coast akiwa bado kwenye uchunguzi wa madaktari, wakiendelea kumwangalia na kumchunguza kiundani zaidi shida ni nini ili aweze kufanyiwa matibabu. Lakini pia Ally Kamwe msemaji wa Yanga ameweka wazi kwamba pia akitoka huko akija Tanzania pia madaktari wa huku wataendelea kumchunguza ili kuweza kuona tatizo ni nini ili waweze kumtibu na aweze kurejea kwenye ubora wake na kwenye hali yake kama kawaida aweze kurejea ili aendelee kufanya mazoezi vizuri, kuendelea kujiandaa na michuano hiyo ya klabu bingwa dhidi ya Mamelodi. Maana timu hii Yanga dhidi ya Mamelodi, Mamelodi ni timu moja tata, timu moja ngumu sana, kwa sababu katika historia Yanga alishawahi kucheza na Mamelodi huko katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo Yanga na Mamelodi walitoka sare ya kufungana magoli matatu matatu na kugawana pointi moja moja. Lakini pia walipocheza katika dimba la Benjamin Mkapa, historia imeandikwa, walifungana magoli mawili mawili, hatimaye wakagawana pointi moja moja. Kwa hiyo historia inaonyesha kabisa wao wamekuwa wakitoka sare sare. Je, katika siku hii siku hiyo ya tarehe 30 unadhani itakuwaje? Itakuwa hivyo hivyo sare au Yanga atafungwa au atatoka sare tena au itakuwaje? Maana hapo bado moto upo wa nguvu na siri bado imejificha, na jinsi ambavyo Yanga imeendelea wachezaji wake mpaka sasa bado hali zao hazijawa nzuri kweli kweli, bado kuna kipengele kikubwa sana. Ndio maana mashabiki hata wa Yanga mpaka sasa hivi hawana amani kabisa, wanawaza itakuwaje katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Ndio maana Ally Kamwe amewaomba sana mashabiki wa Yanga waendelee kuombea dua, kuwasalia kweli kweli, ili waweze kupona, waweze kurejea kwenye ubora wao. Yaani ukimzungumzia Pacome Zouzoua, Aucho, lakini pia Yao Yao mzee kama anayekimbia kama amefungwa nati miguuni. Hawa ni wachezaji muhimu sana ambao wote wana majeraha ambao wanatakiwa warejee kwenye ubora wao, wafanye mazoezi ya nguvu kujiandaa ili kuweza kukabili Mamelodi Sundowns. Ikiwa Yanga atapoteza katika dimba la Benjamin Mkapa, basi kwenda kushinda huko Afrika Kusini sio rahisi, maana kule ni kwao, lakini pia wana mashabiki wengi, wana wafuasi wengi. Kwa hiyo Yanga inabidi apambane kweli kweli aweze kushinda hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia wananchi Yanga wameweza kupanga bei zao vizuri kabisa siku hiyo katika mechi hiyo wametoa ofa kabisa kwa mashabiki ambao watajitokeza katika siku hiyo leo, katika siku hiyo ya Yanga dhidi ya Mamelodi, ambapo wamefanya mzunguko itakuwa ni bure kabisa. Shabiki yote ni kuvaa jezi tu naingia uwanjani bure kabisa. Kwenye upande wa mzunguko ni bure, lakini VPC wamefanya kiingilio ni shilingi 10,000, VPB ni shilingi 20,000, lakini VPA ni shilingi 30,000. Bei ndogo kabisa wananchi wameweka hizo ili siku hiyo mashabiki waweze kuwa wengi kwenda kutoa furaha, kwenda kutoa vibe kwa upande wa mashabiki, kwa upande wa wachezaji wa Yanga ili waweze kujituma. Maana mchezaji anapokuwa anacheza basi akiona vibe la wachezaji, basi na yeye moyo wa kuendelea kujituma uwanjani unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo ndio maana Yanga wamefanya hivi ili mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi sana uwanjani kwenda kutoa vibe, kwenda kutoa burudani kweli kwa wachezaji ili waweze kujituma sana uwanjani. Maana mechi hii ni muhimu, mechi hii inatakiwa sana Yanga ashinde katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Ikiwa atapoteza hapo atakuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo Yanga inabidi afanye namna zozote zile ili ahakikishe anashinda hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini hali ya Pacome Zouzoua bado haijawa vizuri kabisa, ni kuendelea tu kumwombea dua ili aweze kurejea kwenye ubora wake. Maana Yanga ikishinda Tanzania imeshinda, Yanga akishindwa Tanzania imeshindwa, hata vile vile Simba akishindwa Tanzania imeshindwa, Simba akishinda Tanzania imeshindwa. Kwa hiyo cha muhimu ni kwenda kuwasalia dua ili waweze kupona wachezaji hawa Yao Yao Kotola Kouassi, Pacome Zouzoua pamoja na Aucho. Una maoni gani kuhusiana na majeraha haya ambayo wachezaji hao wameyapata dhidi ya Mamelodi Sundowns? Nadhani kweli ikiwa wataendelea kuumwa hivyo wasipopona, Yanga atachomoa au atabamizwa? Tuma maoni yako, toa komenti yako hapo na tutaipitia, lakini kumbusha tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe kwa tu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na hii ni Sam Media.